Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze moja kwa moja kwenye mchango wangu. Leo nilivyokuwa nikijiandaa kuchangia, niliona ni vyema kupitia ilani za uchaguzi za vyama vitatu vilivyoweka wagombea wa urais mwaka 2015 ili kuona sintofahamu ambayo imekuwa ikijitokea mara kadhaa hasa hasa humu bungeni. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho nimekiona ni jambo moja kubwa tu kwamba hatupasi kushambuliana, kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya mambo ambayo hata wapinzani walipaswa kumpongeza. Leo nitatoa mifano kadhaa kudhibitisha jambo hili. Naombeni mnisikize kwa makini. Mfano wa kwanza, shirika la ndege la kitaifa. Katika ilani ya uchaguzi wa CCM aya ya 41 tuliahidi, naomba kunukuu, katika kipindi cha miaka 5 ijayo Chama cha Mapinduzi kitaielekeza serikali kufanya mambo yafuatayo: kuimarisha huduma za shirika la ndege la taifa. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ilani ya chama cha UKAWA ukurasa wa 40 eneo la miundombinu walisema, naomba kunukuu, kujenga shirika la ndege la taifa linalojiendesha kwa misingi ya faida. Mwisho wa kunukuu. Katika ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo aya ya 5.23 ukurasa wa 20 waliahidi, naomba kunukuu, kuunda upya shirika la ndege la taifa ili iwe chachu ya kuongeza mapato ya fedha za kigeni nchini. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais amehakikisha anafufua shirika la ATCL kwa kununua ndege 6 ili kuongeza njia, kukuza biashara, kupata faida na mapato ya fedha za kigeni. Rais ametekeleza ilani ya CCM, UKAWA, ACT Wazalendo kwa mpigo. Haunganishi nchi huyu, anaunganisha jamani.
Taarifa.
Mfano wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano wa pili ni reli.
Mheshimiwa Ali.
Ilani ya uchaguzi wa CCM ukurasa wa 56 tuliahidi, naomba kunukuu, kuanza ujenzi wa reli zifuatazo kwa kiwango cha kimataifa standard gauge kama ifuatavyo: Dar es Salaam, Tabora, Kigoma, Mwanza, Uvinza, Msongati, Burundi na Isaka mpaka Kigali, Rwanda, Mtwara, Songea, Mbamba Bay na matawi ya kwenda Mchuchuma na Liganga, Tanga, Arusha, Musoma, Kaliua, Mpanda, Karema. Mwisho wa kunukuu. Ilani ya uchaguzi ya Chadema ukurasa wa 40 eneo la ilani ya uchaguzi ya Chadema ukurasa wa 40 waliahidi, na nukuu, kujenga reli mpya, kukarabati zilizopo kwa viwango vya kisasa. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais amehakikisha ujenzi wa reli ya kisasa ya kimataifa imeanza. Rais ametekeleza matakwa ya CCM na ya UKAWA. Rais anaunganisha nchi. Huu sio muda mwafaka kumpinga rais, huu ni muda mwafaka kumuunga mkono. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kutoa ushauri kwa ndugu zangu wapinzani, waibue masuala mapya yale walokuwa wakisema kila mwaka. Tumepata rais ambaye anayatekeleza, na haitakuwa mbaya wao wakiona wameishiwa hoja wafunge milango wahamie kwetu.
Taarifa mwenyekiti.
Haitakuwa mara ya kwanza wala hakuna atakayewacheka.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema miaka 1960 kwa kuna chama kinaitwa United Tanganyika Party, waliokuwa enzi hizo watakijua. Kilifunga ofisi kikahamia tano kwa kuonekana hawana hoja za msingi. Mwaka 1963 kulikuwa kuna chama kinaitwa ANC cha Zuberi Mtemvu, mtakuwa mnakijua miaka hiyo. Kilifunga ofisi na kuhamia tano kwa kuwa hakikuwa na hoja. Kwa hiyo na wao kama hawana hoja mpya, tunawakaribisha CCM tujenge nchi na tutawapokea vizuri kwenye ukumbi wa JK Paraka. Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, rais wetu anafanya kazi kwa bidii, anajitahidi. Huu sio muda mwafaka wa wao kumbeza, kumdharau, kumdhoofisha. Badala yake ni kumuunga mkono kwa bidii, na rais anatekeleza matakwa ya Watanzania wote inapokuja swala zima la maendeleo.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga hoja.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.